Ya mambo mazito, baada ya mapito moja baada ya lingine, siku na mchana kulia, nilikaa sina mwelekeo. Nilipokaa nikafikiria, nikagundua mbegu ya Mungu haifi. Ati mbegu ya Mungu haifi, mbegu ya Mungu hai. Yani baada ya kupitia mambo mazito, baada ya mapito moja baada ya nyingine, anasema nilipokaa nikafikiria, nikagundua mbegu ya Mungu haifi, mbegu ya Mungu haifi. Yani kile ambacho Mungu ameongea inapaswa kutimia hivyo hivyo. Ni vyema sana ukaweke tumaini lako, ni vyema sana ukamwangalie Bwana, ni vyema sana ukamngojee Bwana, ni vyema sana ukamsikilize, ni vyema sana ukamtii. What say when that is sing there, baada ya kupitia mambo mazito, baada ya mapito moja baada ya nyingine, nilipokaa nikafikiria, nikagundua mbegu ya Mungu haifi. Yes, kuna wakati ambapo Mungu anaongea na maneno yake yanakawia, unashindwa itatimia lini. Manake wakati unapongojea huwa unakutana na watu ambao wako na dhiaka, walio na dharau, walio na matukano, wanaofanya mambo ambao haukuyatarajia wala kutumainia. Lakini ni vyema tu ukamngojee Bwana, ukamtumainie Bwana, ukamsikilize. The word is saying there, baada ya kupitia mambo mazito nilikaa sina mwelekeo. Kweli unaweza kaa kana kwamba hauna mwelekeo. Last time when I was teaching, tukaongea nikakuambia ya kwamba ni vyema usiwajibu wale ambao wanaokukosea, usiwatukane wanaokutukana, usiwatendee, usilipishe mabaya, usiseme hata mimi mnaningojea mtaniona, mnaniambia hiyo nitafanya hii na hii. Hapana, tuliongea na tukaelewana ya kwamba kisasi kiko juu ya Bwana, yeye atatoa kisasi, atalipisha kisasi. The word is talking here in the book of 1 Samuel chapter 2, verse chapter 2, verse 2. Maandiko inaongea mahali hapo ikisema hivi, hakuna yote aliye mtakatifu kama Bwana, hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwamba kama Mungu wetu. So pale tulipoanzia amesema hakuna yote aliye mtakatifu kama Bwana. What is that mean? Ni ya kwamba Mungu chochote anachoongea kiko na haki na ni ya ukweli. So wakati anapokuzungumzia ama wakati anapokuambia jambo, ako na haki ya kukuambia hayo, na unapaswa kuyazingatia, unapaswa kuyasikiliza, unapaswa kuyafuatilia, unapaswa kuyafanya yale ambayo Bwana anakuambia, maanake yeye ni mtakatifu na hawezi kukupoteza. So when it says there, hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine zaidi yake mwenye atakuelimisha, mwenye atakuambia fanya haya na haya, zaidi yake hakuna. Yeye ndio mwanzo na tena mwisho. So unapaswa kumsikiliza. Yeye ndiye atakupatia jawabu, yeye ndiye atakuelekeza, yeye ndiye atakupatia njia ni wapi ambapo unapaswa kufuata na utaifuata kivipi mpaka ufike pale you are supposed to be. So when is continue the word inasema hakuna mwamba kama Mungu wetu. Neno lake limewekwa muhuri, kwa hivyo ni yes and amen, alitabadilika. Kile ambacho Mungu anaongea, hiyo ndio kile ambacho kitatimia. So ni vyema tu ukamtii, ukamsikilize, ufanye kile anachotaka. Hakuna yoyote aliye na uwezo kama Mungu wetu. Weka tumaini lako kwa Mungu Bwana, usisikilize wanadamu. Najua wanadamu wamekukatisha tamaa, Una wale ambao walikuwa nakatisha tamaa huyu mama wakati ambapo alikuwa ana mtoto, wanamdhihaki, wanamshutumu, wanamtukana, lakini hakukata tamaa, aliendelea mbele umtumaini Mungu, aliendelea mbele umngojea Bwana, aliendelea mbele ufuata kile ambacho Mungu anachomwambia, akielekea pale hekaluni akiamini Mungu atatenda. Nawe nataka uamini tu ya kwamba Mungu atatenda, hata kuaibisha. Mwanadamu anaweza kukuaibisha, lakini Mungu hawezi kukuaibisha. Mwanadamu anaweza kuangusha, lakini Mungu hakuna siku hata moja anaweza kukuangusha. Yeye atafanya kazi. Mwimbaji anaimba na kusema otiyo talingalinga obiro tiyo tilingalinga nikech onge gima tek manyalo tame, yaani hakuna kilicho kigumu ambacho kinamshinda, yote inawezekana kwake. So zidi tu kumfuata, zidi tu kufuata maagizo zake, zidi kufanya mapenzi yake pasipo kuchoka. Rakamashandala baba ria makolo bakatia bakusikima. Sometime moyo wako inajiuliza maswali ya kwamba hawa watu wakati wanapoongea, wakati wanaposema, nami nitasema nini? Ambia Mungu, simama unitetee, simama unipiganie, simama utoe hukumu lenye haki, simama unipatie jawabu, simama unitie nguvu. Naye atafanya according to the way vile ambavyo umemweleza, maanake uweza na nguvu ziko kwake. I wish you all the best. Just continue praying, just continue humble yourself, just continue trusting God, just continue wait upon the name of the Lord. Manake hakuna hata sekunde ama dakika ambao atakuangusha. Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha, nawe atakuangusha. Wewe tenda mema, nenda zako, hata kama watu uliowatendea mema wengine wanakudhihaki, wengine wanakutukana, wengine wanakudharau, wengine wamekuonyesha mambo ambayo hukuyatarajia, lakini usirudi nyuma. Never look back, just continue go forward because God is a faithful Father. Hakuna wakati ama sekunde ama saa ambao anaenda kukuangusha ama anaenda kukuacha, hata kuacha au kukusamisha. Wema wake itafanya kazi na kukutoa mahali ambapo au kujua utatoka vipi. Maanake uweza na nguvu ziko kwake. May God bless you. May God help you in whatever that you are going through, in whatever that you need. Let God consider and help you in. Maanake uweza na nguvu ziko kwake. Mungu wetu akubariki katika kuamini, katika kumfuatilia. Sina mengi ya kunena zaidi, lakini hayo ndio alikuwa ameandaa. If you are there, you do not subscribe to our YouTube channel, make sure that you subscribe, ili wakati ambapo tunapoleta video kama hizi, mafundisho kama hizi, zinakufikia moja kwa moja. Make sure you subscribe, like and share. Comment mahali pale, tutasemeshana pamoja nawe. I wish you all the best. Baraka za Bwana zikufikie, neema Mungu ikufungulie milango, akupiganie katika yale unayohitaji, katika yale unaotaka. Pengine unaomba Mungu, Bwana nataka unisaidie nipate kazi, naomba unisaidie nipate ndoa, naomba unisaidie nilipata ndoa na sina watoto, naomba unisaidie nisonge mbele, nipate nguvu, nifungue biashara, naomba unisaidie. Let God answer your prayer in Jesus Christ's name. I pray for you na Bwana akujibu. Wish you all the best. Shalom and bye bye.